Sije nikafariki bure. Maana pale unauza roho. Ye, mara chali. Nipelekeni kwa baba jamani. Haya, asante sana. Vyema, sasa ninaomba tusome risala. Naomba aliyeandaliwa kwa ajili ya risala, wakati kamati yetu chakula inajiweka sawa, tusome risala sasa. Muhusika na ile risala nimkaribishe sana. Kama uko jirani, karibu sana, karibu.
Risala ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2023. Ndugu mgeni rasmi Baba Longinus Kagaruki, Mheshimiwa Baba Paroko, Paroko msaidizi, masista, makatekista, kamati tendaji na viongozi wote wa vyama vya kitume, wageni waalikwa, wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka maparokia mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanachama tuliopo hapa na wote wasiokuwepo kwa ugonjwa na shida mbalimbali, kwa nia moja tunayo furaha kubwa kwako wewe mgeni rasmi kutukubalia ombi letu na kuwepo pamoja nasi siku hii muhimu ya sherehe ya kumbukizi ya kutimiza miaka 30 tangu kuanzishwa ushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa parokiani kwetu. Tunatamka asante sana na karibu sana baba yetu mpendwa. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu ni kimojawapo kati ya vyama vya kitume vilivyopo parokiani kwetu. Kwa kina ina idadi ya wanachama 40, walio hai ni 30, walegevu ni 7, wagonjwa 3. Chama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu tuliojifunga kwa dhati kwa namna ya pekee kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu kwa lengo na madhumuni ya ushirika. Malengo: kuheshimu, kuabudu, kuupenda na kueneza Moyo Mtakatifu wa Yesu uliotupenda, uliotungwa mwilini mwa Mama Bikira Maria, kufanya malipizi ya dhambi zetu na za wengine, kujitakatifuza na kuutakatifuza ulimwengu mzima, kujitoa kwa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuweka matumaini yetu katika Moyo Mtakatifu wa Yesu, kuheshimu moyo safi wa Mama Bikira Maria, sala na ibada. Ndugu mgeni rasmi, ili kutuonyesha mapendo makubwa na shukrani kwa Bwana Yesu Kristu, kwa wanachama wote tunaokusanyika na kuabudu sakramenti takatifu kila Alhamisi na kila Ijumaa, tunashiriki ibada ya misa takatifu Ijumaa ya kwanza ya mwezi, kuungama na kuhudhuria misa takatifu, kupokea sakramenti takatifu. Waumini wote wa Katoliki wana haki kushiriki hayo. Na Jumamosi ya kwanza ya mwezi tunahudhuria ibada ya misa takatifu. Baada ya hapo tunasali rozari kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Jumapili kikao cha wanachama wote mwanzo wa mwezi.
Ndugu mgeni rasmi, kila mwanachama ana wajibu wa kujua na kujitolea kwa hali na mali kwa matendo ya huruma, kwa kuwaona wagonjwa mahospitalini na kupeleka mahitaji yanayohitajika na fedha taslim, kusaidia watokao mikoani na wasio na misaada, kuwatembelea kijiji cha Nuge Kigamboni, kuwapelekea chakula. Mafanikio ya ushirika. Ndugu mgeni rasmi au mwakilishi wake, kwa mwaka huu wanachama tulitembelea hospitali ya Mwananyamala na kupeleka mahitaji. Pia tulienda hija Bagamoyo. Changamoto. Palipo na mafanikio hapakosi kuwa na matatizo ya wanachama kuto kutimiza kwa wakati yale tunayojipangia, licha ya lengo kuunganisha watu, sala na huduma mbalimbali, tunashindwa kuwafikia wagonjwa wote kutokana na uwezo wa mdogo wa kifedha. Matarajio: kuhamasisha ili kuweza kupata wanachama wote, hasa vijana. Kutochoka kuhimizana na kukumbushana kwa kila mwanachama kutimiza wajibu. Kupata wafadhili kutusaidia tuwe na mfuko wa kifedha ili tuweze kutimiza mahitaji ikiwemo hija mbalimbali. Shukrani. Tunazidi kutoa shukrani zetu za dhati kwa kuwa na sisi siku hii ya leo, kuanzia ibada ya misa takatifu hapa katika sherehe fupi. Tunasema asante kwa moyo wa upendo. Mungu akubariki. Tunawashukuru wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka parokia mbalimbali na tunawakaribisha sana. Kwa namna ya pekee na mshukuru pia mzawa wa parokia yetu, mwanaushirika mwenzetu Padri Theophile kwa kutuongozea ibada ya misa takatifu. Tunashukuru, tukutakie utume mwema. Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ufalme wako ufike.
Naomba nikabidhi kwa Baba.
Pigieni makofi, makofi sana. Anakwenda kuikabidhi risala kwa baba padri wetu. DJ msindikize kwa uzuri na upendo. Imeandaliwa na wanaushirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu katika maadhimisho yao ya miaka 30 tangu ushirika huu uanzishwe katika hii parokia Mwananyamala. Basi mwenyekiti wa halmashauri ya walei Jeremia Mchomvu, naomba uje hapa mbele. Mwenyekiti, hebu ichukue hiyo kisu. Mwenyekiti, karibu hapa, mkabidhi mgeni wetu. Mwenyekiti, sogea hapa. Naomba muibebe, muikamate kisu kwa pamoja. Kamateni kisu kwa pamoja pamoja. Ehe, na mwana ushirika naye tunamsubiri vizuri sana. Mwana ushirika Father wa Mkundi, sogea na wewe kamata kwa uzuri kabisa. Haya, mwenyekiti wa Moyo Mtakatifu, njoo huko wa jimbo, onekania, sogea huko vizuri. Haya, hebu tukamate wote kwa pamoja. Hii ni kuonyesha mshikamano wana ushirika wote wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Nyanyueni juu kisu, shuka taratibu taratibu taratibu, muandae vigelegele, wamama vigelegele. Haya, kateni tena mara ya pili.
Kateni tena mara ya tatu. Aya, asante sana. Naomba sasa wengine mkae. Mwenyekiti mwenyeji wetu wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, kata vipande. Naomba tukae. Parokia ya Mwananyamala, ninaomba chagua keki. Naomba Fadha wa Bukundi, naomba usimame. We ni mwanaushirika kuanzia utotoni kabisa, kuanzia viwawa kiwa bado kijana mpaka upadri. Anasema nitanenepa sana, chagulie kidogo. Haya, mlishe kwa heshima taadhima. Piga makofi ya kutosha. Asante sana. Chagua nyingine. Baba Padri, kwa kazi nzuri uliyoifanya, naye apate vizuri kabisa. Pigi na anasema asante, anasema makofi kwake. Twende tena, chagua nyingine. Mwenyekiti wa dekania anasema nipo. Haya, anasema vizuri kabisa, inapendeza kabisa. Haya, anasema nakula, anasema asante. Mwenyekiti wa parokia, haya, asante sana, vyema kabisa, asante. Haya, nzuri kabisa. Nikuombe sasa mwenyekiti wa dekania, mwenyekiti wa parokia Mwananyamala mlishe kwa niaba ya waumini wote na wanachama wote. Mlishe naye mwenyekiti wa dekania vizuri. Haya, asante sana, vyema. DJ, lete kitu kizuri. Ninaomba watu waje wale keki kwa sifa zinazofuata. Nyinyi mna sifa zote. Ninamwomba wamama wawili ambaye anaamini mume wake anampenda aje ale keki. DJ, mlete, mlete. Kama unapendwa na mmewe, njoo ule keki. Kula keki. Asante. Haya, walete wawili, watatu au wawili. Uko vizuri. Kula moja. Wengine yatosha sasa. Asante. Asante. Haya, wa mwisho. Ninaomba wamama wawili ambao tangu wamezaliwa, tangu wameolewa, hawajawahi kupigwa na ume zao. Njoo.
Umetenda mema.
Asante sana, asante kabisa. Haya, naomba wanaume wawili ambao kila siku wanapigwa na wake zao. Haya, yuko wapi? Haya, Elias Jejembe. JJ wa jina unagongwa sana. Itabidi tuambie sababu unachelewa kurudi nyumbani. Haya, asante sana. Kamati yako ya chakula iko sawa, imejiweka vizuri. Tafadhali sasa naomba meza kuu tukapate chakula cha mchana. Naomba mwenyekiti na mgeni wetu rasmi tuongoze kwa chakula. Karibu.